Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Mungu mwema, pokea sifa. Haleluya, Bwana pokea sifa. Jina lako, jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Mungu mwema, pokea sifa. Haleluya,
Sasa hawa watu wakachukua huyo mtu wakamrusha hapa ndani.
Sasa wakafika walipofika Kisumu, wakamwambia saa hii yeye alikuwa amefika Sasa kufika hapo wakiteremka kule mzee mmoja akasema, tumbo inauma, nasikia kuharisha, nasikia tumbo inauma.
Hakuwepo wa kuwatia nguvu wakakata tamaa. Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Sasa walipofika hapo akasimamisha hapa kabla wavuke daraja, simamisha hapa tena, akasimamisha.
Wengine waliko jeruhi, hakuwepo wa kuwafunga jela hawakafungwa.
Sasa mzee mmoja
Yesu we, nifunge jeraha
akaenda akakaa tena
Bandu bama musafara nibalola bamalija bindu vya redi kurana
nimalize mwendo salama.
sasa mzee
harusi kuna nini sasa namureka
Wengine waliko
akamwambia huyu
bagenda
changu
akasema
enda.
Labda ni mheshimiwa fulani, labda ni Ruto.
walishindwa stahili Bwana.
Siku hizi hana msafara ile kali.
Yesu
naenda kwa ng'ombe.
Bullfight.
Wananga nishika kutoka kachilelani mikhaya kanisa ya.
Naona kwerwanyi omusaka owe.
Tokati awa.
Sawa.
Tokati awa eh. Bana Nzambe bazelaki jour oyo.
Ya kukusifu wewe Bwana, yale umefanya yananishangaza, yale umetenda ni makuu sana, nina sababu wewe. Ai! Tunacheza kwake Bwana, tuna sababu ya kumtukuza mwanaume kama Yesu. Yeah. Kuna mziki wa Yesu, twende. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Humu duniani mimi nimepita, sijaona
Asante kwa kukubaliana na Baba. Asante Mungu akubariki. Akupe maisha marefu Baba. Atupe neema ya kukulea kama Baba.
Tenda roho tenda, tenda roho tenda, tenda roho tenda, tenda Baba tenda, tenda roho tenda, tenda leo tenda.
Fresh. Na ni fresh kweli. Mzee amebeba moto ndani yake. Piga makofi tunapomleta.
Ingabo ya kwaebwa Engorusheno nengabo ya kwaebwa Yako muliro nengabo ya kwaebwa Utusa yukuwa nengabo ya kwaebwa Ibaibo nengabo ya kwaebwa Hey, ya. Ambia watu wawili, bila ulevi hautaingia mbinguni. Hey! Mbinguni ni kwa walevi, walevi wa Roho Mtakatifu. Paulo akasema msilewe mvinyo, msilewe chang'aa, msilewe busaa, msilewe kangara. Paulo akasema mulewe Roho Mtakatifu. Angalia kama kuna mtu karibu na wewe hajalewa, uhame hapo. Atakuharibia ibada, atakuharibia ibada. Glory to Jesus. Oh yes, Lord. When we were entering,
Tulipokuwa tukiingia,
the Lord ministered to me.
Bwana alinihudumia mimi.
God will ever bless you.
Bwana daima atawabariki.
Now I can see why you are always shining and glorifying God.
Sasa ninaweza ona ni kwa nini kila mara mnang'aa na kumtukuza Bwana.
Thank you for loving your apostle that much.
Asanteni kwa kumpenda mitume wenu hivyo sana.
I've been in so many places,
Nimekuwa mahali kwingi
inside and outside this country.
ndani na nje ya mji taifa hili.
It's not everywhere you'll see people loving their apostle the way you love your apostle.
Sio kila mahali utaona watu wakimpenda mtume wao jinsi mnapenda mtume wenu.
Who said that we cannot walk on red carpet? Who said?
Ni nani aliyesema hatuwezi tembea kwa mazulia mekundu? Ni nani aliyesema?
Is this red carpet for only the governor?
Je, hili zulia lekundu tu ni la gavana?
Say no.
Sema la.
I said say no.
Nimesema sema la.
The next consecration we shall be doing,
Uteuzi ambao utafuata ambao tutakuwa tunafanya,
the red carpets will start from the road to where we are going to enter.
zulia nyekundu zitaanzia barabarani hadi kufika mahali tutakuwa.
I've said it in the name of Jesus.
Nimeisema katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It is possible.
Inawezekana.
Amen.
Amina.
Thank you. I ask you to sit or you want stand behind me.
Asante.
Verse number 2.
Mstari ni wa pili.
When thou art departed from me today,
Utakapoondoka kwangu leo,
then thou shalt find two men by Rachel's grave in the border of Benjamin at Zelzah.
utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini,
And they will say unto you, the asses which thou went to seek are found.
nao watakwambia, punda hao ulikwenda kuwatafuta wamepatikana.
And lo, thy father has left the care of the asses and sorrows for you,
Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda
and is sorrowing over you,
na anafikiri habari zenu,
saying, what shall I do for my son?
akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu?
Father and God, thank you for your word.
Baba na Mungu, asante kwa ajili ya neno lako.
I'm only always know that truth.
Kila mara jua ukweli huo.
When you know that truth,
Utakapojua ukweli huo,
when you shall embrace that truth,
utakapo
Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Maisha yangu, maisha yangu.
Not just a man of the word.
Huyu si mtu tu wa neno, huyu ni mtu kwa neno.
He's a man to the word. That's why when you give him a pulpit,
Na ndio sababu ukimpa jukwaa
he doesn't waste a lot of time.
hapotezi muda mwingi,
He has no business for other issues.
hana shughuli ya mambo mengine.
And we have come a long way with him
Na tumekuja parefu na yeye kwa miaka mingi mingi sana kwa kazi ya Bwana.
for many, many years in the work of the Lord. And he's a man who is seasoned,
Na yeye ni mtu aliyetiwa munyu, yeye wa kusisitiza sana na mnyofu.
very consistent, and forthright. Hallelujah.
Haleluya.
I also must confess that we have quite few of this kind in the present time.
Na pia lazima nikiri kwamba tuko na wachache wa aina hii kwa wakati huu.
We have many things happening today in the nation
Tuko na mambo mengi ambayo yanatendeka kwa taifa leo hii na ulimwenguni kote kwa kanisa la Yesu.
and all over the world in the Church of Jesus, because many, many people have gone astray.
Kwa maana watu wengi, watu wengi sana wamepotoka.
For us, our guideline is the scripture,
Kwetu sisi kielelezo chetu ni andiko,
and we look on to what the Lord says in the scripture.
na tunatazama lile ambalo Bwana anasema kwa andiko.
By the power of the Holy Spirit, we are given interpretation.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunapewa tafsiri.
Amen.
Amina.
I want to thank all of you come this side. I want to thank all of you for making this occasion a great success.
Nataka niseme asanteni kwenyu nyote kwa kufanya hafla hii ifanikiwe.
It's a good thing to come and stand with one that God is elevating.
Ni jambo jema kuja kusimama pamoja na yule ambaye Bwana anampandisha.
Because when you celebrate somebody,
Kwa maana unapomsherekea mtu,
God will bring people into your life to celebrate you.
amina, Mungu ataleta watu maishani mwako kukusherekea.
If you become jealous of somebody, you will always meet around you people that are jealous of you.
Ukimwonea mtu wivu, kila mara utakutana na watu ambao wanakuonea wivu.
And so we are all gathered here to celebrate this man of God
Na basi sote tumekusanyika hapa kumsherekea huyu mtu wa Mungu
for the grace he's tapping today,
kwa neema ambayo anaiteka leo,
which I am releasing upon his life,
ambayo ninaiachilia juu ya maisha yake.
because I see him fit
Kwa maana namuona anatosha
to be among those people that will take this thing a notch higher.
kuwa kati ya wale watu ambao watapeleka hiki kitu kiwango cha juu zaidi.
Before I get into just a word of exhortation,
Kabla niingie tu katika neno la uhimizo,
I want to thank God for all the men of God who have come to grace this occasion.
nataka nishukuru Bwana kwa watu wote wa Mungu ambao wamekuja kwa hafla hii.
I recognize the pastors here and the bishops here
Natambua wachungaji hapa na maaskofu hapa na wazee wote
and all the elders here that have come to make this moment a great success.
ambao wamekuja kufanya kipindi hichi kiwe cha ufanisi.
I know most of you are very busy.
Najua wengi wenu mna shughuli nyingi,
It is just out of love and sacrifice
ni kutokana tu na upendo na kujitoa
that you are able to leave your programs to come and be part of this.
ya kwamba mmeweza kuacha ratiba zenu na mje muwe sehemu ya hili.
Let the God I serve bless you richly.
Wacha Mungu ambaye namtumikia awabariki kwa ukuu.
Can we say amen?
Tuseme amina.
I have my wife here with me.
Niko na mke wangu hapa pamoja nami.
I know she will have a moment to talk to us,
Najua atakuwa na wakati wa kusema nasi, lakini nimemtaja.
but I mentioned her because when I began to think about releasing some grace to this couple here,
Nilipoanza kuwazia kuachilia neema fulani kwa wanandoa hapa,
she is the first one who mentioned with her mouth
ni yeye aliyekuwa wa kwanza kutaja kwa kinywa chake ya kwamba huyu mwanawe
that this your son will be a great help of you.
atakuwa msaada mkubwa kwako.
And she continued for some time.
Na akaendelea kwa muda fulani.
She did not also know what was working in my heart.
Hakujua pia lile ambalo lilikuwa linaendelea moyoni mwangu.
Because we don't just wake up and say we are anointing
Kwa maana hatuamki tu asubuhi na kusema tunamtia mtu mafuta.
We don't do that.
Hatufanyi hivyo.
Number one, we give you time
Ya kwanza tunakupatia muda tunapokuangalia
as we watch over you and read the spirit that is operating in your life.
na tusome ile roho ambayo inatenda kazi ndani yako.
Number two, we pray and listen from God
Ya pili, tunaomba alafu tunasikiza toka kwa Mungu, kusikia lile ambalo Mungu ako nalo kusema.
to hear what God has to say. And after we get the confirmation,
Na baada ya kupata thibitisho,
we affirm God's word.
tunathibitisha neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I said hallelujah.
Haleluya.
So I want to submit to us that the Pastor Fred,
Na basi nataka nileteni kwetu mchungaji Fred, mke na mume wamehitimu
Miss and Mrs., have qualified to assume the office of the bishopric.
kuichukua afisi ya uaskofu.
And by the word of counsel which the man of God has given, not just to them, but to all of us.
Na kwa neno la ushauri ambalo mtu wa Mungu amewapa wao, sio wao tu lakini kwetu sote,
Because I see many bishops in waiting here.
kwa maana naona waskofu wengi watarajiwa mahali hapa.
We want to change the trend in this nation.
Tunataka tubadilishe mtindo kwa taifa hili,
Because many people are craving for God.
kwa maana watu wengi wanamtamani Mungu,
But we have few honest men and women of God.
lakini tuko na wanaume na wanawake wachache ambao ni wawazi ama wakweli wa Mungu.
Most of the people that are called men of God are fleecers.
Wingi wa watu wa Mungu ambao wanaita ni watu wa Mungu, hao ni wanyonyaji.
They are called in Swahili fuliliza.
Hao wanaitwa fululiza.
They can fuliliza you.
Wanaweza kukufululiza wewe.
And people have been fulilized until now.
Na watu wamefululizwa
They say, where can we go for the true word of God?
hadi sasa wanasema tuende wapi injili ya kweli?
So we opt to raise a generation
Na basi tunachagua kukuza kizazi
of people that will go back to the word.
cha watu ambao watarejea kwa neno,
Because the word is the foundation.
kwa maana neno ndio msingi.
Amen.
Amina.
I want to tell us, even this inquiry of where, that was where this man who killed the people,
Nataka nituambieni, huyu mtu ambaye aliua watu
Shakahola, is a result of bad, bad, bad pastors.
Shakahola ni matokeo ya wachungaji wabaya.
And recently I advised the government for free.
Na hivi karibuni nilipatiana ushauri bure kwa serikali.
No inquiry can catch up with false prophets.
Hakuna maulizio ama mafatiziano ambayo yanaweza kufikia manabii wa uongo.
If they want to get false prophets, they should come to us.
Kama wanataka wapate manabii wa uongo, wanapaswa kutujilia sisi.
You cannot test the spirit with the law.
Hawezi kupima roho na sheria.
You can only test the spirit by the spirit.
Unaweza kupima roho kwa roho.
And somebody should tell our president this,
Mtu anapaswa kumwambia rais wetu hili, kwa maana yeye ni mtu wa kanisa.
because he's a man of the church. And if you can get some good leaders, church leaders,
Kama anaweza pata viongozi wazuri wa kanisa ambao wamekuwa wa kuendelea,
who have been consistent, they can advise him on how to be able to locate these fellas who are hiding in the church.
wanaweza kumshauri jinsi ya kuweza kupata hawa mabwana ambao wamejificha kanisani.
Because we read the scripture and we know what the false doctrine is.
Kwa maana tunasoma maandiko na tunajua dini kengeufu ni gani.
Amen?
Amina.
We understand very well.
Tunaelewa vizuri kabisa.
But the lawmakers cannot understand.
Lakini wale ambao wanatunga sheria hawawezi kuelewa.
They will end up approving fake people
Hawa wataishia kuidhinisha watu bandia
and torturing the right people.
na kuwatesa watu wa sawa.
But we know them among ourselves.
Lakini tunawajua kati yetu.
So my desire for those that we are raising in the present time,
Basi tamanio langu kwa wale ambao tunawainua kwa wakati wa sasa, jinsi Askofu Fresh anasema,
as Bishop Fresh says, let us go back to the word.
wacha turejee kwa neno.
Because this word can give you bread
Kwa maana hili neno linaweza kukupa mkate kula,
to eat. It can give you clothes to put on.
inaweza kukupatia mavazi ya kuvaa, inaweza kukupatia nyumba,
It can give you a house. It can give you school fees for your children.
inaweza kukupatia karo ya watoto wako,
If you preach it with sincerity.
ukihubiri kwa unyofu.
In the book of Philippians,
Katika kitabu cha
chapter 2,
Wafilipo sura ya 2,
can we go there?
twende pale.
Chapter 2.
Wafilipi sura ya 2.
This is for The incoming bishop and for all of us.
Hii ni ya askofu ambaye anaingia kwa ofisi na sote.
Verse number 19.
Mstari wake wa 19.
But I trust the Lord Jesus to send Timotheus shortly unto you, that I also may be of good comfort when I know your state.
Walakini natumai katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu.
Now, Paul is telling the Philippians that if Timothy comes to you,
Basi Paulo anaambia Wafilipi, Timotheo akija kwenu nitajua hali yenu na pia nitafurahia.
I will know your state and I will also rejoice. This was not a very good moment in the life of Paul.
Huu haukuwa ni wakati mzuri sana kwa maisha ya Paulo.
And he identified a young man among the young men that were together with him.
Na akatambua kijana kati ya wale vijana ambao walikuwa pamoja naye,
And he wrote to the church of the Philippians,
na akaliandikia kanisa la Wafilipi na akawaambia Wafilipi
and he told the Philippians that I trust in the Lord Jesus
ya kwamba namtumai katika Bwana Yesu
to send Timotheus shortly unto you,
kutuma Timotheo afike kwenu karibu,
that I also may be of good comfort when I know your state.
nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu.
Why did he send or choose to send Timothy?
Ni kwa nini alituma ama alichagua kumtuma Timotheo?
In verse number 20, for I have no man like-minded
Kwa mstari wake wa 20, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami
who will naturally care for your state.
atakayejali hali yenu kweli kweli.
Now, Timotheus was a man of great integrity
Basi Timotheo alikuwa ni mtu wa uadilifu mkuu sana
among the sons of Paul in the Spirit.
kati ya wana wa Paulo katika roho,
And that's why he's recommending him
na ndio sababu anamtaja yeye
that the state of the church of Philippi
ya kwamba hali ya kanisa la Wafilipi
does not just need anybody else, but it needs somebody who has the mind of Paul.
halihitaji tu yoyote mwingine, lakini linahitaji mtu ambaye ana nia ya Paulo,
That's why he calls him a man like-minded.
na ndio sababu anamuita mtu mwenye nia moja nami.
Timothy was a man who was with the ability of reading the mind of Paul.
Timotheo alikuwa ni mtu wenye uweza wa kutafsiri mawazo ya Paulo, na Paulo alikuwa sawa kumtuma Timotheo
And Paul was comfortable to send Timothy in very difficult situations and very important errands, because he knew that if he is represented by Timothy,
katika hali ngumu sana na katika majukumu ya muhimu, kwa maana alijua akiwakilishwa na Timotheo
then he is well represented.
basi amewakilishwa vyema.
Now I charge you, my son, that you may well represent me
Basi nakuambia mwanangu ya kwamba uniwakilishe vyema
in every place that I send you, because I have faith in you
kila mahali ambapo nakutuma, kwa maana niko na imani ndani yako
and I have trust in you.
na niko na tumai ndani yako.
Things change because we say
Vitu hubadilika, kwa maana sisi husema vitu hubadilika kwa sababu ya nia yako, na ukiweka nia hiyo unaenda mahali pa juu zaidi.
but your attitude. And if you keep that attitude, you're going to higher places. Can we say amen?
Amina, haleluya.
Hallelujah.
Shirika katika mabweni ya kulala, lakini neema ipo juu ya maisha yao.
But the grace is upon their lives. They can shout everywhere.
Wanaweza paza sauti kila mahali, na muamini Bwana
I trust the Lord that you are not that kind, because I've watched over you for many years.
ya kwamba wewe sio aina hiyo, kwa maana nimekutazama kwa miaka mingi, na wana wangu wote na binti zangu wote, fanyia kazi kuaminika.
And all my sons and daughters, work for trust. Make sure on daily basis you are working for trust.
Hakikisha kwamba kila siku unafanyia kazi kuaminika.
Trust attracts honor.
Kuaminika kunavutia heshima.
People will not honor you because you have a title.
Watu hawatakuheshimu kwa sababu una jina,
They will honor you because they trust you.
watakuheshimu kwa maana wako.
Can you say amen?
Amina.
So work so that you can be trusted.
Na kwa hivyo fanya kazi ili kwamba ukaaminike,
And when you earn the trust of people,
na ukipata kuaminika kwa watu,
God shall open up his treasures for you.
Mungu atakufungulia hazina zake kwako.
This is not for my son and his wife alone,
Hii sio ya mwanangu na mke wake peke yake,
but it's for all the people that care.
lakini ni kwa watu wote ambao wanajali.
Even if you work in a company,
Hata kama unafanya kazi katika shirika,
you are employed with an organization, it is by that people get promotion.
umeajiriwa na shirika, Ni kwa kuaminika ambapo watu wanapata kupandishwa cheo, na kuaminika kunafanyiwa kazi.
And trust is earned. Work for trust.
Fanyia kazi kuaminika, na unapopata kuaminika,
And when you earn trust, the Lord will open his arms for you.
Bwana atakufungulia mikono yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me talk about wicked leaders
Wacha nizungumze kuhusu viongozi waovu
before I talk about good leaders.
kabla nizungumze kuhusu viongozi wema, alafu nitakuwa nimemaliza.
And I will be over. Amen.
Amina.
I will be through.
Nitakuwa nimemaliza.
The first letter of Peter,
Waraka wa kwanza wa Petero sura ya 5
chapter 5 and verse number 2
na mstari wake ni wa 2 na wa 3.
and 3. Feed the flock of the law of God which is among you, taking the oversight thereof, not by constraint, but willingly, not for filthy lucre, but of a ready mind.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimisha, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
You have known all the time that I don't preach to pick offering,
Umejua kila mara ya kwamba mimi sihubiri kuchukua sadaka, lakini hata hivyo sadaka huja.
but offering come anyway. Hallelujah.
Haleluya.
I don't preach to receive offering,
Mimi sihubiri kupokea sadaka, lakini sadaka zinakuja.
but offering come. When your mind shifts to preach to receive offering,
Wakati mawazo yako yanahama kuhubiri kupokea sadaka, unaibadilisha injili
you change the gospel and you come out of sound doctrine.
na unatoka kwa mapokeo ya sawa.
God has given you an assignment to feed his flock.
Mungu amekupatia tume kulilisha kundi lake.
And I quote Bishop Fresh,
Na mimi ninamnukuu Askofu Fresh, jawa na neno.
be full of the word.
Jinsi ya kwenda juu ni chini,
I said the way up is down and the way down is up.
njia ya juu ni chini, na njia ya chini ni juu.
When you take yourself up, you are coming down.
Unapojipeleka juu, unakuja chini.
When you lie down, you are going up.
Unapolala chini, unaenda juu.
Let down be your portion in the name of Jesus.
Wacha chini iwe sehemu yako katika jina la Yesu. Huyo alikuwa ni mtu wa Mungu, hakujitangaza, lakini alitangazwa na watu ambao walimtazama.
He didn't announce himself, but he was announced by people that watched over him. Even people who are not saved know the character of a Christian.
Hata watu ambao hawajaokoka wanajua tabia ya Mkristo,
That's why when you say, I'm born again,
na ndio sababu ukisema nimeokoka
and they don't see the work of Christ in you, they will be asking, what kind of salvation is this?
na hawaoni mwenendo wa Kristo ndani yako, watakuwa nauliza, huu ni wokovu wa aina gani?
What kind of bishop is this?
Huyu ni askofu wa aina gani?
But we have this man here that Paul is commending, and is called Demetrius.
Lakini tuko na huyu mtu hapa ambaye Paulo anamtambua na anaitwa Demetrio.
He says he has a good report of all men
Anasema ameshuhudiwa vema na watu wote, na tena kweli kweli yenyewe ameshuhudiwa na watu wote,
and of the truth itself. He has a report of all men, and he has a report of the truth itself.
na tena ana ile kweli yenyewe
That there's a witness of the Spirit over his life,
ya kwamba kuna ushahidi wa Roho juu ya maisha yake, ya kwamba huyu mtu ni mnyofu.
that this man is forthright. Can we say amen? The Bible says they will still want to see him like any other boy of the village around.
Amina. Wangelitaka tu wamuone kama kijana yote mwingine wa kijiji,
But this oil is separating him now.
lakini haya mafuta yanamtenga sasa.
That's why the man of God said that he's going to be turned into another man.
Na ndio sababu mtu wa Mungu alisema anaenda kugeuzwa awe mtu mwingine.
So when he lives here, he is not that man.
Basi anapoondoka hapa, yeye sio yule mtu.
Warm yourself from far.
Wewe jipe joto kwa mbali, usijipe joto karibu na yeye.
Don't warm around him. And if you honor that oil we are going to pour on his life,
Na kama unaheshimu hayo mafuta tunaenda kummiminia,
that oil will work for you.
hayo mafuta yatakufanyia kazi.
And then
Alafu
I will want Bishop Andove
ningelitaka Askofu Andove
to hold the hand of the bishop-elect
ashike mkono wa askofu mtarajiwa na mama Bishop Andove
and Mrs. Bishop Andove to hold the hand of Reverend-elect,
ashike mkono wa kasisi mtaua,
and walk slowly as you bring them forward here.
We can move this podium behind slowly.
Tunaweza songesha hili jukwaa nyuma polepole.
Ndiye Bwana wa mabwana, Yesu ni Bwana wa mabwana. Oh, ndiye Bwana wa mabwana, Yesu ni Bwana wa mabwana.
Ndiye Bwana wa mabwana, Yesu ndiye Bwana wa mabwana.
Oh, ndiye Bwana wa mabwana, Yesu ni Bwana wa mabwana.
Ndiye Bwana wa mabwana, Yesu ndiye Bwana wa mabwana.
Oh, ndiye Bwana wa mabwana, Yesu ni Bwana wa mabwana.
Ndiye Bwana wa mabwana, Yesu ndiye Bwana wa mabwana.
Kabla, before I read what I want to read,
Kabla nisome kile ambacho nataka nisome,
if we have anyone generous who has an umbrella,
kama kuna yeyote ambaye ni mkarimu ambaye ana mwamvuli,
you can bring it and cover them there.
wapendwa na ndugu,
As you are aware, the assignment of the bishop is noble,
jinsi mnavyojua tume la uaskofu ni tajiri, ni la kufaa,
noble, sacred, and honorable.
ni teule na la kuheshimika.
In the Gospel of Luke,
Katika Injili ya Luka,
our Lord Jesus watched and prayed all night before he appointed and sent the 12 disciples.
Bwana wetu Yesu Kristo alikesha na kuomba usiku ule kabla ya kuwateua mitume 12.
And in Acts of the Apostles,
Na katika Matendo ya Mitume
it is also written that the disciples in Antioch fasted
imeandikwa pia mitume kule Antioko walifunga
and prayed before laying hands on Paul and Barnabas and sending them out.
na wakaomba kabla ya kuwekea mikono Paulo na Barnaba kabla ya kuwatuma.
God is still calling genuine ministers today.
Mungu bado leo hii anaita wahuduma wa kweli.
I didn't hear your amen.
Sikusikia amina yako.
That God is still calling genuine ministers today.
Amina ya kwamba Bwana angali anaita wahuduma wa kweli leo hii.
Do you believe that?
Unaamini hiyo?
I ask a question, do you believe that?
Unaamini hiyo?
So we also follow the example of our Lord Jesus Christ and his apostles.
Na basi pia tunafuata mtindo wa Bwana wetu Yesu Kristo na mitume wake.
Therefore, having prayed,
Basi tukiwa tumeomba,
kama nimeshaomba, hatukuomba na wewe, we have accepted to send Brother Alfred Ijusa Chabaga to the work, to do the work the Holy Spirit has called him to do.
kama nimeshaomba, tumeamua kumtuma Askofu Alfred Chabaga aende afanye ile kazi ambayo Bwana amemteua kufanya.
Anaitwa Chabaga.
Chabaga,
Chabaga. To you, my dear brother Alfred Ijusa Chabaga,
kwako wewe ndugu yangu Askofu Alfred Chabaga Ijusa,
as a bishop, you are called to lead in serving and caring for the people of God.
kama askofu umeitwa kutumikia kwa kuongoza na kushughulikia watu wa Mungu.
That is your main calling.
Huo ndio mwito wako mkuu.
You are to work with them in the oversight of the churches.
Wewe ni wa kutenda kazi na wao katika uangalizi wa kanisa
As a minister, you are
kama mhuduma ulivyo,
to share with your fellow servants a special responsibility to maintain and further the unity, growth of the church, and particularly be focused of the unity of the body of Jesus Christ.
kushiriki na wenzako kupeleka mbali Injili na kuleta umoja katika mwili wa Kristo.
What's wrong? You are to maintain the discipline of the church,
Unapaswa kudumisha nidhamu ya kanisa, linda imani yake,
guard her faith, and promote her mission in the world.
na wewe upe kielelezo tume yake duniani.
So your territory is not Sabatia alone,
Na basi eneo lako sio Sabatia pekee,
but I am commissioning you for the world.
lakini nakutuma kwa ulimwengu.
On other planets, I commission you even on other planets.
Na kama kuna wanadamu kwa sayari zingine pia na kutuma kwa hizo sayari,
And not just Sabatia Church.
na sio kanisa la Sabatia pekee.
The power to expand is coming upon you.
Nguvu za kupanuka zinakuja juu yako.
Indeed, you are going to expand.
Hakika unaenda kupanuka.
Those who are saying amen, I love you.
Wale mnasema amina na wapenda.
It is your duty to watch over and pray for all those committed to your charge by Christ.
Ni jukumu lako kuwa mwangalizi na kuombea wale wote ambao wamepeanwa kwako na Kristo.
You are to know your people and to be known by them.
Inakupasa kuwajua watu wako na wewe ujulikane na wao.
You are to guide those who serve with you and enable them to fulfill their ministries.
Unapaswa kuongoza ama kuelekeza wale wanatumika na wewe watimilize huduma zao.
Not stepping upon them, not burying them, not outshining them, but you lift them and expose them so that they can also arise in their ministries
Sio kukanyaga juu yao, sio kuwazika, sio kung'aa zaidi yao, lakini unawainua na unawaweka wazi ili kwamba pia wapate kuinuka kwa huduma zao na watimilike.
and be fulfilled. You are to have a special concern and care for the outcast.
Unapaswa kuwa na kujihusisha na kuwa na uzito kwa wale ambao ni wa nje.
Because personally, I knew you when you were an outcast.
Kwa maana kibinafsi nilikujua wakati ulikuwa nje,
I knew you as an orphan.
nilikujua kama ambaye ni yatima.
So you have those qualities to see orphans and care for them, to see the destitute
Basi uko na hizo tabia kuona wale mayatima na washughulikie, kuona wale ambao hawana mbele wala nyuma na wapatie makao.
and give them shelter. That is part of your responsibility.
Hiyo ni sehemu ya jukumu lako.
Can we say amen?
Amina.
I said we can say amen.
Amina.
You are to have a passion for the lost souls.
Unapaswa kuwa na bidii ya nafsi zilizopotea.
Do the work of an evangelist.
Fanya kazi ya mwevangelisti.
Preach in the day, preach in the night.
Hubiri mchana, hubiri usiku, hubiri ukiwa na njaa na hubiri ukiwa umeshiba.
Preach when you are hungry and preach when you are full. Let not your situation determine how you preach.
Usiruhusu hali yako ielekeze jinsi utahubiri,
But preach because you're obedient to the command.
lakini hubiri kwa maana wewe ni mtiifu kwa amri.
That's my charge to you today.
Hiyo ndio amri yangu kwako.
And to all who turn to Christ,
Na kwa wote wamgeukiao Kristo,
you are to declare the forgiveness of sins.
unapaswa kutangaza msamaha wa dhambi.
The forgiveness of sins.
Msamaha wa dhambi.
Don't sell handkerchiefs.
Usiuze vitambaa, usiuze maji, usiuze mafuta,
Don't sell water. Don't sell oil. But speak about the remission of sins.
lakini zungumzia ondoleo la dhambi.
Don't sell sand.
Usiuze mchanga, usiuze fagio.
Don't sell brooms. Remember, the work you are called to in God's work is God's work, and you must do, you must be, and must be done into His glory. Sorry.
Kumbuka kazi ambayo umeitwa kwayo ni kazi ya Mungu na unaipaswa kuitenda kwa utukufu wake.
You are therefore to serve with humility and cheerfully,
Basi unapaswa kutumika kwa unyenyekevu na moyo uliochangamka,
keeping with Christ's example.
ukiweka mwelelezo wa Kristo.
For although he was of God in nature,
Kwa maana licha alikuwa wa uasili wa Mungu katika hali yake,
he did not consider equality with God, but took the nature of a servant and obeyed unto death,
yeye hakujichukulia kuwa sawa na Mungu, lakini alichukua mfano wa watumishi na akatii hadi mauti,
even death on the cross.
hadi mauti msalabani.
And God gave him a name that is above all other names, that at the name of Jesus,
Na Mungu akampa jina ambalo ni juu ya majina yote, ya kwamba kwa kutajwa kwa jina la Yesu,
every knee should bow and every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu.
In order that we may know you will your mind and purpose, and that you may be strengthened in your resolve to fulfill your ministry,
Ili kwamba tukajue nia yako na makusudi yako katika kauli yako ya kutenda katika huduma.
you must now answer these questions.
Lazima sasa ujibu maswali haya.
Now move closer.
Sasa songa karibu.
Move closer.
Songa karibu.
You must answer these questions.
Jibu maswali haya.
Apostle Weru,
Yenu nyote
you will be answering in this manner.
mtakuwa mnajibu kwa namna hii: ndiyo, nitafanya.
Yes, I do. By the help of God, I will.
Kwa msaada wa Mungu nitafanya.
Don't pour. My elder brother,
Namwita ndugu yangu mkubwa Askofu Evans aje.
Bishop Evans, to come. Come here. To the office and work of a bishop in his church?
Yes, I do.
I don't hear your voices.
Yes, I do.
Come on, I don't hear your voices.
Yes, I do.
That's better now. Do you accept the Holy Scriptures are revealing all things necessary for eternal salvation through faith in Jesus Christ?
Yes, I do.
Now, the following you will say, by the help of God, I will. Will you accept the discipline of the church and faithfully exercise authority within it?
By the help of God, I will.
Will you be diligent in prayer, in reading the Bible, and in all studies that will deepen your faith and knowledge for the Word of God and enable you to uphold the truth of the gospel against error?
By the help of God, I will.
Will you strive to fashion your own life and that of your household according to the way of Christ?
By the help of God, I will.
Will you promote unity, love, and reconciliation among all Christians and especially among those whom you serve?
By the help of God, I will.
Will you then be a faithful witness of Christ to those among whom you are sent and lead them to obey the Lord's command to make disciples of all nations?
By the help of God, I will.
As per your confession, my prayer for you is the Lord will give you grace to always remember that you have made a commitment, and this is a vow which equals to a covenant with Jesus Christ. May the Lord help you.
Amen.
I want you to sign before I pour oil on you. There's a pen there.
Nataka mweke sahihi kabla niwamiminie mafuta.
Bishop, you are a witness.
Nimepakwa
Now,
Sasa
nitaomba kwa Kiswahili ili tuweze kuweza kuwasiliana sote pasipo interference yoyote. Taweza tamka Kiswahili na Kizungu moja moja tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe mwenye enzi, uliyekuwako, uliyeko na utakayekuwa, usiyebadilika, Mungu mkuu wa maagano, uliyefanya maagano na baba zetu tunaowaita baba wa imani, ambayo kwa hayo tumeweza kuona neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye imetujilia katika maisha haya. Na hiyo neema uliyetupa Ukatuamrisha kwamba tuwafanye wanafunzi, na ili wao wanafunzi tunawainua wengi kuwa kama sisi na kuwa zaidi. Huyu ni mwanao pamoja na mkewe waliyepiga magoti hapa siku ya leo. Napoinua pembe hii, nimekwisha kutambua neema iliye juu ya maisha yao, roho ya utumishi iliye ndani mwao. Na Bwana, ninatumika kuwainua kiwango kingine ili watumike katika kiwango kingine. Ninakujua Mungu ambao umenipa kibali wakati nilikuwa sijajua chochote, ukanifanya kujua. Wape kujua, hata kama hawajui chochote, wape kujua. Mafuta haya yanaachilia mageuzi juu ya maisha yako. Mafuta haya yanakuinua kwa viwango vingine, yanakufanya uwe mtu mwingine tofauti. Mafuta haya yanakupa kibali pamoja na wadogo na wakuu. Mafuta haya yanakupa kukubalika mbele ya watesi wako. Mafuta haya yanakupa lugha ya wasomi na ufahamu uliye juu. Mafuta haya yanakufungulia milango mikubwa ya Injili, yanakupa miguu myepesi ya kukimbia, ya kwamba utakimbia na hautazimia. Lakini utakapoanza kukimbia, majitu wataporomoka, majitu wataanguka. Mafuta haya yanakuficha chini ya mbawa za Kristo, ya kwamba sauti itakayotoka ndani mwako haitakuwa sauti yako tena, itakuwa sauti yake Bwana. Mafuta haya yanakupa kukubalika, ya kwamba watu watakusikiliza, hawatakupuuza, ila watatega sikio kusikia ya kwamba unataka kusema nini. Mafuta haya yatakufungulia milango ya kupanda makanisa kokote uendako, yatatia mzigo mkubwa kwa ajili ya nafsi ambazo zimepotea. Mafuta haya yatakuweka katika njia za haki na utakatifu, ya kwamba hautajichanganya tena na upako mwingine ulio wa kigeni. Mafuta haya yataweka pesa na dhahabu mikononi mwako, ya kwamba hautakosa vya kutosha na kusaza kwa ajili ya kuweza kuendeleza Injili na kuweza kulinda kanisa la Mungu. Naachilia sehemu ya roho yangu ndani mwako. Naachilia upako juu ya maisha yako. Naachilia neema juu ya maisha yako. Neema hii inasababisha mageuzi, inakufanya ujawe tena na Roho wa Bwana, roho wa utendaji, roho wa nguvu. Kuzimu itakutii, mapepo itakutii, nguvu za giza zitakutii, falme zitakutii. Bwana naye mtumikia siku zote awe Mungu wako. Bwana naye msikia akusaidie kusikia sauti yake, na unapoisikia sauti yako usikie sauti yangu. Bwana akuelekeza hatua zako na kutia mafuta haya siku ya leo katika afisi hii kuu teule ya askofu. Lift his hands up. Raise his hands up.
I anoint.
Na upako wa kikuhani.
Favor be your portion.
Kibali kiwe sehemu yako.
The tag of the name of Abraham be upon your life.
Jina la Ibrahimu liwe juu yako.
That the God of Abraham is your God. Life.
Siku zote za maisha yako.
They will gather against you
Watajikusanya kinyume nawe kwa njia moja, bali watatawanyika kwa njia saba tofauti.
in one direction, but they will disperse in 7 different directions. Your enemies shall be the enemies of God.
Maadui zako watakuwa maadui wa Mungu.
Those who raise their tongue against you,
Wale wanainua ulimi wako kinyume nawe utawahukumu, na neno lako litakuwa tamshi la Mungu.
you shall condemn. And your word shall be God's statement. I release the authority of God
Naachilia mamlaka ya Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu juu yako.
by the power of the Holy Ghost upon you.
Nguvu,
I release grace upon your life.
naachilia neema juu ya maisha yako.
Take it.
Ichukue, ichukue
Take it. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Kashada bakota bazete. Edekase bahanda. Kashada bazita rabakushe.
Alfred Chabaga kwa ofisi ya askofu,
Into the office of a bishop. And I ordain my daughter Jacqueline
na namteua binti wangu Jackie kwa ofisi ya kasisi.
into the office of reverend. And from today, let that grace rest upon you.
Na kutoka leo, wacha hiyo neema itulie juu yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amina.
Shout amen. Shout amen. Shout amen. Lift up your voice and shout amen. Elect, that is in the office, to present to you his dear wife, who is a great helper, none other than Reverend Jackie Ijusa. Shalom! Now, before I hand over the program, this is my gift. This is a great gift for study. It's called Standard Reference Bible. That's the best gift I can give unto you. Come on, my wife. God bless you.
Bwana amenibariki, naruka kama tai.
Asifiwe. It's a honor to have you this afternoon. Before I say something, let me allow my sweetheart to say something.
Return all my thanks to you. All protocol observed, from the archbishops to each and every one of us. Thank you for your coming to grace this occasion that God has ordained for us at his appointed time. I want to thank God because of my mom and my dad in faith, because of honoring us in these functionings. I take it as a total privilege and a chance from our God as I declare Acts 22 verse 24 that says, I do not account my life of any value to me, if only I may accomplish that which I received from my Lord Jesus Christ to testify of the gospel of the grace of God. I want to thank you for giving me this opportunity so that with all of my heart, the remaining years of my days on earth, that I may function that verse, and at the end of the day, glory will go back to God. May God bless you.
Ladies and gentlemen, distinguished guests, beloved congregation, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today we gather to celebrate a momentous occasion in my life, of our church, and in my personal journey, my ordination into the office of a bishop. It is my profound gratitude and deep sense of humility that I stand before you, reflecting on the path that has brought me to this sacred moment. As I assume this new role, I am reminded of the wise words in Proverbs 27:17, as an iron sharpens iron, so one person sharpens another. This verse resonates deeply within me as I think of the mentor, my spiritual father, who has played an indispensable role in my journey, Bishop Bernard Ngala. His guidance and wisdom have been a beacon of light, steering me through the complexities of ministry with unwavering faith and clarity. Bishop Ngala's mentorship has been a profound gift, one that has shaped my understanding of leadership, compassion, and spiritual stewardship. His example of unwavering dedication to God and to the flock has been both inspiring and humbling. Through his teaching, he has imparted not just knowledge, but a deep-seated commitment of values of humility, service, and love. I recall countless moments of reflection and counsel under Bishop Ngala's tutelage. He has insights into scripture. He has an approach of pastoral care, and his ability to navigate the challenges of ministry have been instrumental in preparing me for this new chapter. His belief in transformation power of faith and his ability to see the potential in those who have motivated me to strive for higher standard in my own ministry. Today, as I step into the role of bishop, I carry with me not only the lessons learned, but also the spirit of mentorship that Bishop Ngala exemplified, his legacy of nurturing, guiding those entrusted to his care. In his mantle, I'm honored to bear and extend to those whom I will serve. To Bishop Bernard Ngala, I extend my deepest thanks. Your impact on my life and ministry is immeasurable. Your example will continue to guide me as I seek to fulfill the responsibilities of this office with the same dedication and grace you have generously shared. To the congregation and all present, I ask for your prayers and support as I embark on this journey. Together, let us continue to seek God's wisdom, embrace His love, and work in unity to build a stronger and more compassionate community. Thank you, and may the Lord bless us all as we move forward in faith. Finally, to my spiritual father, a man I have followed for the last 25 years. I've never exchanged a spiritual father. He found me when I was a drunkard, a bank smoker, and through his grace, a bishop is now being endorsed. I honor you, sir, and I pledge my loyalty to you, and I'll be faithful to serve you. I will not lead those who are behind me astray, but I commit myself before this congregation To follow your legacy, to make sure that your vision shall come to pass. To my dear wife, it's not easy to be a wife to a man of God. I want to appreciate her dedication to my ministry, her and commitment, daring, risking to stand with me in ministry, in tears, in joy. I promise to love you as we continue serving God and fulfilling our ministry. To my family, I appreciate you so much. You've nurtured me, my parents. I appreciate you so much. It's because of you I am. Not forgetting our church, Sabatia Destiny Reconciliation Church, you are my heroes. Let us walk the journey, because the journey has just begun. Thank you so much.
Amen. Si makofi mengi.
Short time to thank you all for coming because you sacrificed a lot to come here. And so I thank you all. In Jesus' name, I pray that you may be blessed. Amen.
Ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba,
Praise God. Hebu angalia kwa mtu kwa macho kama bado ana kasmile kidogo.
Watu wa Chavakali Church ndio waliraise huyu kijana akakuwa kile ambacho alicho. Bwana asifiwe sana. Mimi kama mama, wakati msichana yangu aliniambia amepata mchumba, Bwana asifiwe, nilimuita kama mama nikamwambia, wasichana wengi wakipata wavulana huwa wanajichanganya. Usijichanganye, huyu ni mtumishi wa Mungu na anaenda mbali. Jackie, una remember? God bless you. Bwana asifiwe. Na ninashukuru Mungu kwa Jacqueline kwa sababu alilinda hiyo. Na ninasema hivyo kwa sababu ya wake wa wachungaji wengine wenye wako hapa. Ukiwa mke wa mchungaji, una macho ya Mungu inakuangalia. Linda mtumishi wa Mungu vizuri na usijichanganye. Nikisema kujichanganya, mnajua chenye ninasema. Hata uwe hauna, Mungu ata provide. May God bless you.
Anakagundua siri, anakagundua siri ya kufanya mapatano moyoni mwake.
Alfred Chabaga kuja na kasisi
Na hiyo siku anakapata Samweli, na hiyo ikakuwa ndio siku njema kwake.
Bwana polepole tu ukikuja. Tukuje tu kwa haraka haraka jameni. Kanisa la Sabatia, kanisa la Sabatia itaingia pale nyuma kanisa tafadhali.
Sema leo sema leo.
Kanisa la Sabatia pale nyuma.
Ataanza na mshirika wake wa kwanza. Yeye ndiye anajua mshirika wake wa kwanza. Haleluya. Askofu ako na mshirika wake wa kwanza, alafu ako na washirika wengine sijui ni wawili watatu. Nimeona.
In Jesus' name I pray.
Amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Amen. Keki.
Na inatutosha sisi wote. Na hii keki imewekwa vitu ambavyo vinastahili, iko na madini ambayo inastahili Mkristo kuwa nayo katika maisha yake ya Ukristo. Piga makofi askofu anapokata. Piga piga makofi
Utukufu na nguvu.